Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nimekuwa nikiwaambia kwamba sisi wa Kenya ni ndugu wa ndugu zetu Tanzania. Sisi wa Kenya tunawapenda ndugu zetu upande wa Tanzania, na sisi wa Kenya tutawasaidia mahala ambapo tutaweza ndugu zetu Tanzania, kipindi ambapo wanajaribu kujinasua kutoka kwa ulimbo wa udikteta. Hata jinsi ambavyo ninapeperusha haya matangazo hapa hapa, ninasaidia ndugu zangu Tanzania ili maandamano yao yafikie watu wengi, ili nguvu zao ambazo wanazitia kukataa serikali ya Samia zifikie watu wengi. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba haya maandamano ambayo yanashuhudiwa Tanzania yalizaliwa papa hapa Kenya. Kenya ndio walianza maandamano ya vijana kukataa serikali. Kenya ni mwalimu wa Tanzania, na wanafunzi wetu Tanzania wamekubali kufunzika na wao wameamka kutetea uhuru na demokrasia yao. Sisi kama walimu wa maandamano Kenya tuko tayari kuwasaidia Tanzania. Mfano, hii leo askari polisi katika boda ya Namanga waliwazuia vijana wengi sana wa Kenya ambao walikuwa wamejiweka kwenye vikundi kuvuka boda kuelekea Tanzania kusaidia ndugu zetu ambao wanaandamana kuleta ukombozi. Yaani Kenya walitoka nchini Kenya, Wakenya walitoka nchini Kenya wakavuka boda ya Namanga kuelekea Tanzania kwenda kusaidia ndugu zao kuandamana. Lakini askari polisi wakawaona na wakawarudisha Kenya. Watanzania, ninafikiri kwamba mumeona jinsi ambavyo ndugu zenu wa Kenya wanawapenda. Hawataki muweze kulemewa, wapo tayari kuwasaidia. Kipindi ambapo nitapata tama la maji, naomba uweze kuangalia kanda hii ambayo inaripoti kwamba vijana wa Kenya ambao walikuwa kwenye vikundi wakiwa kwa bodaboda walizuiliwa katika boda ya Namanga kipindi ambapo walikuwa wanaelekea Tanzania kwenda kusaidia ndugu zao kuandamana kumuondoa dikteta Samia Suluhu mamlakani.
Yeah, so pande hivi yote ni Tanzania hii.
Ndio inachoma.
Ikifika sekta ya maandamano, Wakenya hapo ndipo tunaweza. Wakenya kwa kushika vitoza machozi, mabomu ya kutoa machozi, Wakenya kwa kuandamana si wachache. Na sisi tumeweza kujivunia kuwafunza Tanzania jinsi ya kuandamana. Na sisi tunafurahia jinsi ambavyo Tanzania wameamua kuchukua sheria mkononi na kuandamana ili kukataa udikteta. Najua katika taifa letu la Kenya kitu ambacho Wakenya huwa wanakataa kabisa ni uongozi wa kimabavu. Wakenya huwa wanakataa kabisa katakata uongozi wa kimabavu. Na ndio maana Wakenya wameweza kuona kwamba Mama Samia Suluhu anaongoza kimabavu Tanzania. Ndio maana wameamua sasa wavuke boda waende kuwasaidia ndugu zao Tanzania. Unajua ndugu ni mtu ambaye mnasaidiana na yeye. Unaweza ukakosa nyanya kwako, ukimbie kwa ndugu yako aenda akusaidie nyanya, ukuje kutilia mboga angalau zikuwe tamu. Unaweza ukakosa kiberiti, ukimbie kwa jirani au kwa ndugu yako akusaidie. Unaweza ukawa kwamba ulienda safari, umerejea jioni, kwa bahati mbaya maji kwenye mfereji hamna. Unaweza ukakimbia kwa jirani, maybe kama yeye alikuwa ameteka kwenye mitungi, atakusaidia angalau uweze kupikia. Sisi wa Kenya na Tanzania ni ndugu watoka nitoke. Tumekuwa tukifanya biashara pamoja. Mimi mwenyewe nimewahi pita na ndugu zangu kwenda Tanzania kuleta vitambaa kuuza nchini Kenya. Vitambaa vile ni biashara mzuri sana. Kuuza vitambaa ni biashara mzuri sana. Nguo ambazo ni nzuri zinatoka Tanzania. Mimi mwenyewe nimewahi pita mpaka wa Namanga kuelekea Tanzania kuleta mchele wa Bishori. Tanzania wanapanda mchele mzuri sana, mtamu sana, unanukia. Kwa hivyo sisi Kenya na Tanzania ni ndugu mmoja, watu ambao tumekuwa tukifanya na wao biashara. Kipindi ambapo tunaona kwamba ndugu zetu wako na matatizo, hata sisi lazima tuweze kujitolea tuwasaidie. Nina imani kwamba hata rais wetu nchini Kenya William Ruto anaangalia na kukagua jinsi ambavyo ndugu wa Kenya wameenda kuwasaidia Tanzania. Hata yeye 2027, mwaka 2027, tutakapokuwa tunapiga kura, asijaribu kuleta vurugu, atakiona cha mtemakuni. So Wakenya wameweza kusema kwamba Dikteta Samia ni lazima abadilike, kama hataki kubadilika aondoke mamlakani. Sio mimi jamani nimesema, ni Wakenya wamesema kwamba Dikteta Samia abadilike au aondolewe mamlakani. Unajua Samia aliweza kurithi uongozi kutoka kwa John Pombe Magufuli. Engine ya maendeleo ya serikali ya Magufuli ilikuwa ni Magufuli mwenyewe, haikukuwa Samia. Engine ya maendeleo ya Tanzania ilikuwa ni Magufuli, haikukuwa Samia. So kipindi ambapo aliweza kupewa uongozi baada ya kifo chake Magufuli, Bi Samia Suluhu alikuwa anatapatapa, Alikuwa na tapatapa. She inherited leadership from the late Magufuli, but she is clueless. Aliweza kurithi uongozi kutoka kwa Magufuli lakini hajui jinsi ya kuongoza. The country will be burned down and she will cry. Asipochunga Tanzania itachomwa na atalia. Those in jail are the only ones who can stop this. She has collapsed CCM, the party of Nyerere. Very soon you will hear the people of Zanzibar saying they want to break away as an independent country. Hivi karibuni utaweza ukasikia hata watu wa kutoka Zanzibar wakisema kwamba hata wao wanataka uhuru wao. Ameweza kuongoza Tanzania kuelekea kwa shimo, na ndio maana Kenya wataki kuona Tanzania wakiteseka, ndugu zao Tanzania wakiteseka, wanaenda pale kwenda kuwasaidia. Kenya na Tanzania sisi ndugu.